Mustafa Simba, mambo?
Kama kawaida.
Mambo yanakwenda?
Mambo ni bulbul.
Basi nikikuonaga hivi namkumbuka Zimbwe, alafu nikikumbuka ile picha yake jana amekaa uwanjani na watu amelipa kibabage.
Amefanya hivi. Anasema da, huku nilikokuja msala huku. Anajuta.
Ni kama alivyojuta mechi iliyopita kibabage. Kuimba kupokezana.
Ehe, niambie, lete maneno, lete maneno.
Mimi nakuona mapema ndani ya dimba la Meja Isamuhyo. Tuambie ladha ya ligi kuu soka Tanzania bara. Utamu umeanza kuingia eh?
Mimi nakwambia tokea siku nyingi tu kwamba hii ni Simba ya asali na maziwa. Wa kuifunga Simba labda refari tu kama ilivyotokea Zanzibar. Hakuna wa kuifunga, labda refari aamue yeye tu.
Pamba kawafunga.
Simba ifunge.
Bonge ya chuma.
Yule kachukua pointi moja. Yaani kuifunga Simba ni kama refa. Sana mechi ya Pamba, refari ndo aliamua sisi tufungwe.
Wewe ile goli unaleta sababu gani?
Acha lile goli. Penalti simeona mwenye mbili. Sisi sio, unajua sisi sio kama wale. Simenielewa?
Kama kina nani?
Wale upande wa pili Yanga African Modern Taarab. Wale timu yao ikiharibu wanasingizia bodi ya ligi na marefa na Simba. Sisi tukiharibu tunajua ni football, simenielewa? Kwa sababu mpira ndio una matokeo matatu. Lakini wenzetu wakiharibu ndio hivyo yani. Kuna baadhi ya mashabiki ni washamba sana kama yule Uchebe Yanga, yule Baraka Yanga. Hawana wazazi baba yao Yanga, lakini yani wana mambo ya kishamba shamba yani wewe
Mambo gani tena unawapiga wenzio yani?
Sasa ndo nawaambia kwamba sababu gani haiwezekani. Msimu ulioisha walisema Almas Kasongo Simba, Wilfred Kidao Simba, Mguto Simba. Wakaandamana watolewe wale. Wametolewa. Msimu huu tena bodi ya ligi Simba. Sasa nani tena wanamtaka? Hao ondoke tena pale. Wao ligi wameikamata hapa. Si umeelewa? Ligi wameikamata hapa. Unajua wanachanganya mpira na siasa. Siasa na mpira haviendani. Mpira ni kanuni na sheria. Siasa ni matakwa yako mwenyewe upende siasa, kwa sababu mwanasiasa anaweza kukuambia sasa hivi asubuhi, kumbe usiku. Toka nje uangalie kama mkiwa ndani. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia
Kwa hiyo Yanga wanaambiwa saa hizi asubuhi kumbe ni usiku.
sasa Engineer Hersi, umeelewa?
Nani anayewaambia hivyo Yanga?
Nikwambia kitu kimoja. Unajua mimi mpaka leo mpaka kesho nitapinga kwamba engineer sio kiongozi bora kwenye klabu ya Yanga African Modern Taarab. Kwa namna moja. Moja, tokea kwenye uongozi wake hakuna kitu amekifanya akiwa kiongozi wa Yanga, viongozi wa Simba hawajakifanya. Si unanielewa? Mbili, ndo klabu ambayo imechukua makombe back to back mara 4 mfululizo. Lakini mpaka leo kwenye mashindano ya kimataifa wao target yao ni kufika makundi tu. Timu ambayo haichukui vikombe target yetu kufika robo finali mpaka nusu finali. Sio na utofauti huo. Sema sisi viongozi wetu walitukosea. Walileta wachezaji wa kuungaunga, si umeelewa, ungaunga mwana kina Joshua Joshua.
Kwa nini Joshua Mutale? Mlikuwa mna mara Messi anakuja na kutoka saa hizi mara unga unga, tuelewe lipi?
Si walikuwa wengi. Nikwambia kitu kimoja. Unajua mpira ni mchezo wa wazi, si umeelewa?
Nasema mavi ya kale hayanuki.
Mpira ni mchezo wa wazi, kila kitu kinaonekana. Unajua usajili wa Januari sisi umetuongezea chachu kubwa sana kwenye kikosi cha Simba, si umeelewa? Kama wasingekuja hawa kina Libasa Gwe, Innocent Anset Oura, Ino Lwemba na hawa kina Ismaili Ture, basi nakwambia nilimsahau mmoja, kapteni nani Nixon Kibabage matatu.
Anambia
Kuna mtu analia na matatu.
anasema anajitutumua.
Analia sasa mwanaume analia tatu za mwenzio.
Kwambia cross alivyokuwa kwao hazipigwa, amekuja Simba sasa.
Sasa atapigaje akati hapa pendi? Unamlisha ugali na maharage. Huko anakula biliani.
Ugali na sukari anasema.
Sasa alisema ugali na sukari, wewe ugali na wasao utaua kuna biliani. Kwa hiyo sisi tuwaambie kwamba sasa hivi milio bado iko mingi, utaisikia tu Cosmo. Wewe tulia, milio iko mingi, utaisikia tu. Ndio kwanza tunaanza mechi 16, bado mechi 14. Na mimi nawaambia leo TRA iwe mvua iwe jua, hata hii hali ya hewa, hii hali ya hewa inaitwaje? Kwa sababu jua alipo mvua ipo, inaitwaje hii? Watakufa tu. Si unaelewa? Yaani watakufa.
Lakini na wenyewe inaonekana wanahitaji, wamesema wao alama tatu tu wanachoangalia, si kingine, wamechoka kutoa sare.
Unaweza kuhitaji uwe kama Bakhresa lakini usifikie kule. Si umeelewa? Yaani unaweza ukahitaji uwe kama Bakhresa. Je, utafika kama kwa Bakhresa, kama Bakhresa? Haiwezekani. Kwa hiyo unahitaji kitu ambacho huwezi kukipata. Wewe una uwezo wa kununua ndege? Tukuulize wewe. Yaani hata kama iweje Cosma hawezi kununua ndege. Sasa ndo kama TRA haiwezekani kumfunga Simba leo. Si unanielewa? Haiwezekani kumfunga Simba leo ndani ya General Major. Kwani ukisema General Major Isamuhyo atakiwa upige ubane mikono na miguu, eh?
Mlisema mlizungumza hapa, alikuja Mtibwa hapa, kitumbua kikaingia mchanga.
Sasa nikwambie Kwenye football hivyo vinawezekana, lakini sasa hivi tuna vitu vya kufutanisha mchezo wa leo tushinde. Moja, upande wa pili Yanga African Modern Taarabu anatembelea tairi moja. Si umeelewa? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sisi mechi zetu tunashinda. Hapa tunachokifuata sasa hivi, wakati tunashinda mechi zetu, sisi tunatafuta, mimi natembea na mshale ili tairi moja lililobakia nitoboe, wawe watembelee rimu kabisa. Tairi moja leo Diarra ndio tunasubiria masaa 72. Sio leo. Mnajua Yanga sasa hivi kwa Diarra, Diarra si ndio kipa?
Kwa hiyo Diarra ikipigwa masaa 72
Shughuli imeisha. Ndio maana Baka akamfuata mwamuzi.
Simba wabaya.
Ndio maana Baka akamfuata mwamuzi, baba usimpe nyekundu, timu yenyewe ndio huyu huyu tu.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto anamwambia mwamuzi usimpe kadi nyekundu, timu yenyewe ndio huyu, ukimpa hiyo timu yenyewe imekufa.
Wana golikipa namba 2, wana Masalanga, wana Msheli.
Sasa Masalanga na angekuwa labda na nani si Masalanga.
Mbona kama amefanyaje?
Basi sizungumzi yale alikuwa ya kule kule kubaya.
Golikipa wa Taifa Stars.
Ndio maana sizungumzi huko tuyaache.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.